Asema jaat lidawatihi al-ashjaru sajidatan, imekuja kwa sababu ya kuita Mtume sallallahu alayhi wasallam miti hali ya kuwa ni yenye kusujudu, kunyenyekea. Jaat lidawatihi al-ashjar, imekuja kwa sababu ya kuita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miti sajidatan, hali ya kuwa ni yenye kunyenyekea. Tamshi ilaihi, hali ya kuwa inatembea kwenda kwake. Ala saqin, juu ya muundi, bila kadami, pasi na uwayo. Muundi gani? Muundi maanake kile kigogo chake, juu ya kigogo pasi na uwayo. Na hiki ni kisa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kilitokea katika miujiza yake, ni kwamba ilitokea kama ilivyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema kunna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safari, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini. Fadana minhu a'rabiyun, akamkurubia Mtume sallallahu alayhi wasallam bedui mmoja. Fakala ya arabiyu aina turidu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, we bedui, wakusudia kwenda wapi? Qala ila ahli, akasema nakusudia kwenda kwangu. Qala hal laka ila khairi, na kuita uje kwenye kheri, au utakuja kwenye kheri? Qala, bedui akasema wama hu? Qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala man yashhadu laka ala ma taqulu, nani anayekushuhudilia juu ya unachokisema? Qala, akasema hadhihi shajara, ni hii miti na itakayoshuhudilia. Hadhihi shajaratu as-samra, tiwa mgunga, wahiya bishati alwadi, na huo mti ulikuwa kando ya wangu. Faduha, Mtume ambaye bedui uite, fainaha tujibu, akauo mtu utakuitika. Bedui akauita mti ule, faaqbalat takhuddu al-ardha hatta qamat baina yadayhi, ukaja mti ule ukiwa unaichimba ardhi mpaka ukasimama mbele yake. Fastashhadaha thalatha, Mtume akautaka kushuhudia mara tatu, ukashuhudia kwamba yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alafu ukarudi mahala pake. Unaelewana? Na pia imepokewa kwa Buraida, yeye asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza bedui mmoja, yani bedui mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, au alimuomba dalili ya kuwa yeye ni mtume. Mtume akamwambia, kulli tilka shajara Rasulullah yad'uka, kama anataka ujue kama kweli mtume, uambie ule mti mtume anakuita. Qala, asema Buraida, maana ule mtu akasema mtume anakuita. Famalat shajaratu an yaminiha wa shimaliha, mti ule ukapondokea kuumeni kwake na kushotoni kwake. Wa baina yadaiha wa khalfiha, wa baina yadaiha wa khalfaha, au wa baina yadaiha wa khalfiha, na ukapondokea mbele yake na nyuma yake. Sawa. Fatakatatu uruku, yani ile kwenda hivi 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 kwa ajili ya kukata ile mizizi. Fatakatatu uruku, ikakatika mizizi yake. Thumma jaat takhuddu al-ardha tajiru uruqaha mughbarata, kisha ikaja ikiichimba ardhi, yani ikitia alama, ikikwaruza ardhi tena ikiburuza mizizi yake, hata waqafat baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka ukasimama ule mti mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat assalamu alayka ya Rasulallah, Ikasema amani ishuke juu yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala al-a'rabi murha faltarji ila manbitiha farajaat. Nabii akasema iamrishe mtume hii irudi mahala pake. Farajaat fadalat uruquha fi dhalika al-mawdi, ikarudi ikateremka mizizi yake mahali pake mahali pale, fastawati, ikalingana sawa. Faqala al-a'rabi idhan li an asjuda laka, hebu niruhusu nikusujudie bwana, wewe kiboko, nipe ruhusa nikusujudie bwana. Qala law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, kama ningelikuwa mimi namwamrisha yoyote kumsujudia yoyote, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini sikubali, siamrishi mtu yoyote amsujudie yoyote asiokuwa Mwenyezi Mungu. Akasema fadhalli an uqabbila yadaka yadaika wa rijlaika, basi niruhusu nibusu mikono yako na miguu yake. Fadhina lahu, akamruhusu akafanya hivyo. Kwa vile kubusu mashehe mikono pale ni kidogo sana, takiwa tuwabusu miguu hasa.
Allahu akbar.
Unaelewa eh?
Allahu akbar.
Jamaa wasema kwamba mnawaabudu mashehe kisa tuwabusu, sio kuabudu kwao, sio kuabudu huko. Yaani hapo hatujafanya chochote. Itakiwa kule kukutana naye kwanza unabusu mkono tena yote miwili, wa kwanza na wa kuume na wa kushoto, alafu unakwenda mguuni unabusu wa kuume na wa kushoto. Ungefanya hivyo sasa, lakini tusende mbali, mkono tu tosha, tushasalimiana khalas, watu waende zao. Unaelewa eh? Na tungefanya hivyo sijui ingekuwaje. Naona tungeuliwa kabisa. Sasa hivi tuambiwa mushriki kwa kubusu mkono tu. Tungekuwa tunabusu na miguu tena yote miwili. Hata tusingefikia leo, kwa tushakufa siku nyingi, hata kwa kutiliwa sumu. Tumeelewana jamani?
Yeah.
Kwa hiyo ni hadithi ameitoa Al-Bazzaru katika na pia ameitaja katika Majmau Zawaid, ingawaje ndani yake ambapo kuna rawi anaitwa Saleh bin Hayyan, na Saleh bin Hayyan ni dhaifu. Kwa ni hadithi dhaifu eh? Sawa jamani. Tunaendelea na habari zetu. Na hiyo hadithi ya kwanza tuliyoitaja ya Ibn Umar, hiyo inapatikana katika Shifa ya Al-Qadhi Iyad, na ameipokea Al-Bazzar na Dailami na Abu Yala na At-Tabarani, na anasema Al-Haythami katika Majmau Zawaid anasema warijaluhu rijalu sahih. Kwa ile ya kwanza ni sahihi, ile Ibn Umari ya huko jangwani huko alipokutana Mtume na bedui akamwambia wenda wapi, ile ni sahihi. Hii hapa hii ambayo bedui kataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama dalili ya kwamba ni Mtume, hii ni dhaifu. Umeelewana ndugu eh? Lakini ala kulli hali ni kwamba miti ilimfuata Mtume, na hii sajidatan ni hali ya kunyenyekea. Vile kiinama kwa kunyenyekea, kuinama kule kumeitwa kusujudi, sawa. Lakini pia yaweza ikaambiwa ni kusujudi hasa kwa kuweka matawi yake chini, haitoingia katika sijida iliyokatazwa. Sijida iliyokatazwa ni ya kiumbe kama mwanadamu anayeweka japa la uso chini kuwa ndiyo ibada yake ya kumsujudia Bwana wake. Kwa sisi wanadamu haturuhusiwi kuweka japa la uso kumsujudia yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata bedui akaambiwa, ningemwamrisha yoyote kumsujudia yoyote, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Anasema kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badii lkhatti billaqam, kana kwamba hiyo miti imechora mstari ulionyooka, lima katabat, kwa kile ambacho imekiandika, yamekiandika furuuha, matawi yake, min badii lkhatti, Nao ni mstari wa ajabu billaqami, katikati ya njia. Sawa, kwa maana ya kwamba ile miti iliyokwenda ala saqin bila qadami, kama alivyosema tahudu al-ardha, inaikwaruza ardhi. Ule kuikwaruza ndo ilikwenda kwa mstari ulionyooka. Satri ni mstari ulionyoka, sawa. Sasa anasema ile ardhi namna ulivyoikwaruza ile ardhi ule mti kwa kwenda kuelekea kwa Mtume, kaannama satarat satran, kana kwamba ile miti imechora mstari wa kunyooka. Lima katabat, kwa kile ambacho imekiandika hiyo miti, min badii lkhati, nacho ni mstari wa ajabu, bilaqami, katika njia ile, njia ambayo hiyo miti imepita. Sawa jamani, habari ndio hiyo. Hizo ndizo karama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama itakuwa mtu asema yuko sawa na huyo, basi atuletee vitu kama hivyo na sisi tumkumbukie Mtume enzi zake. Umeelewa eh?
Ndio.
Eh?
Ana malaria, anasema ana malaria, malaria.
Milele anasema na malaria kwa sababu aliyesema ni mzee wa hikma.
Ana malaria, anasema hivyo, ana malaria.
Tunakubali kabisa kama anayesema yuko sawa na Mtume huyo ana malaria, wala haitokuwa ndo usawa na Mtume, kwa sababu kasema innama ana basharun mithlukum. Ndio kasema innama ana basharun mithlukum, lakini kuna kitu kaongeza hapo mbele, asemaje? Yuha ilayya. Sasa kama sote ni sawa na Mtume, sharti kila mmoja aseme yuha ilayya. Kwa mimi nafanana na nyinyi ala fil basharia, mimi ni mtu mfano wenu fil basharia, lakini tofauti yangu na nyinyi yuha ilayya. Sawa jamaa, mimi ni mtu tu kama nyinyi. Sema bwana, mimi nina nguvu, wenzangu mmelegea, ndio maanake tayari hawa sio kama wewe, ni mtu uliyetofautiana na watu hawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyetofautiana na watu sisi. Ndio maana baada ya kusema ni mtu kama sisi, akaongeza kwamba yeye apewa wahai. Nafikiri tuko pamoja eh? Na ile kusema lima katabat furuuha, hii kwanza kwa muondosho aini ambaye ni heri lima katabatuhu, lakini pia ni kataba hapa imetumika kimajazi, ile michoro maana kataba kuandika ni kuandika kitu chenye kueleweka, kusomeka, sio? Lakini ile yale matawi yalichora tu, hakufanyaje, hayakuandika cha kusomeka. Sasa ikafananizwa ile michoro yake na ile mikwaruzo yake ile ambayo ni kama satri ikafananizwa na maandishi. Tumeelewa jamani? Haya, hapa leo panatutosha inshallah.
Sasa hapo kidogo
Hapo kidogo.
Kuna mafunzo gani ya ule mtu kumsalimia Mtume na hakuitika salamu yake? Ule mti ule bedui alivyoambiwa na Mtume, uambie ule mti Mtume anakuita. Bedui akafanya hivyo, ule mti ukaja.
Ndio.
Alipokuja ukamwambia assalamu alaika ya Rasulullah.
Tayeb.
Sasa Mtume hakujibu ule mti.
Hakujibu.
Na au
Kwa nini hakujibu mwalimu wetu? Au kwa sababu hakusema kwamba akaujibu Mtume? Inawezekana alijibu shekhe.
Kwa dalili gani?
Inawezekana alijibu, hakutuambia tu kwamba Mtume akajibu. Au sio bwana? Kwa sababu hapa kilichokuwa kinatafutwa ni kuonyesha huo muujiza tu kwamba mti ulimsalimia Mtume. Kwa hakukuwa na umuhimu wa kueleza kwamba na Mtume naye akaujibu.
Hilo ilikuwa halikusudiwi hapa, waila itakuwa si dalili kwamba hii ni nini, ni kwamba ni dalili kwamba Mtume hakujibu. Umeelewana jamaa? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina wa ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama ونحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. والصلاة